Watu wa Nairobi, vijana 40,000 mtafanya hiyo kazi. Vijana hoye! Nimesema kwa hawa wabunge wetu, vijana 18,000 zaidi tunaajiri by April 1, watusaidie kufanya hiyo kazi.
Mtazamaji, ingawaje watu wanaweza wakasema kwamba pengine nazungumza vibaya ama pengine naonea watu wengine kwa sababu kuna video nyingine nilifanya jana. Nikaona mtu mwingine anasema kwamba nazungumza hivyo kwa sababu mimi nina kazi. Nikiuliza ni kwa nini hii crowd yote ambayo inafuata William Samoei Ruto na ni Jumatatu inamfuata, ama kwani hao watu hawaoni kwamba wanachezewa ama wanatumiwa vibaya? Sikuwa na jambo mbaya ama pengine sikuwa na kitu kingine, ndio maana nilisema hivyo. Nikaona mtu ananiuliza kwenye comment section ya kwamba, na ananiambia kwenye comment section kwamba nazungumza hivyo kwa sababu mimi nina kazi, mimi nimeajiriwa, na wengine hawana kazi, ndio maana wanafanya kazi kama hiyo kwa kufuatafuata wanasiasa. Lakini nina swali nataka tu nikuulize tu mtazamaji. Sasa kufuata mwanasiasa kupewa 500 ama kupewa 300, kupewa 200 ni suluhisho? Ndio, nina swali tu. Kufuata mwanasiasa na kupewa 200, 300, 500 ndio suluhisho? So iwapo hao wanasiasa hawajakuja pale ambapo ulipo ama hawajawaita ama hawajakuita kwenye mikutano zao, inamaanisha kwamba wewe utakauka hivyo milele na milele. Hawezi kwa kuwa na akili nyingine na useme kwamba manze mimi hapa kumeumana, kimeumana, acha nitafute kazi. Okay, sina shida na mtu mwenye ana kazi kwa sababu unajua sasa hivi kupata kazi Kenya pia ni ngumu. Inalingana na jua nani, hivyo unajua sasa hivi kwamba ili upate kazi inalingana na jua nani, nini na nini. So sina shida na hiyo. In fact, kwenye video hii na kuna kitu ambacho kimefanya nikakuwa na machungu sana na hawa watu ambao wanafuata William Samoei Ruto ama watu ambao wanafuata wanasiasa na wanasiasa pia wenyewe. Nina machungu na watu wawili. Hawa watu ambao wanafuata wanasiasa na wanasiasa wenyewe ambao wanafuatwa. Sasa nikianza na wanasiasa ambao wanafuatwa, ama wacha nianze na hao watu ambao wanafuata wanasiasa. Kufuata mwanasiasa si mbaya kwa sababu pengine ungependa kwenda kusikiza kile ambacho wanasema. Lakini ni katikati yenu wale ambao wanafuata wanasiasa, kuna wale ambao wana nia nzuri na wale ambao wana nia mbaya. So kwa wale ambao wana nia mbaya, wanachukulia advantage ya hao watu. Kama kisa ambacho kimetendeka leo, ni mtazamaji, kimeniuma nikiona kwamba watu wanaibiwa. Yaani Ruto alikuwa Mathare, I think Ruto leo alikuwa Mathare pale ambapo alikuwa anazungumza kuhusu chapati 1 million. Amekuwa Mathare, nimesikia ameenda Sivo, mambo kama hayo, sijui ameenda place pengine panaitwa sijui inaitwa Saint ama inaitwaje. Ametembea tembea Eastland kidogo, akaenda mpaka. Sasa kitu ambacho kimeniuma mtazamaji, hawa goons, hawa watu wabaya ambao waliungana na watu wazuri, wanasimamisha mpaka magari, wanaibia watu kwa magari. Yaani wanasimamisha gari, wanaingia kwa gari, wanaibia watu kila kitu. Unaibiwa, yani ni kama unakumbuka wakati ambapo Gen Z walikuwa na demonstrate Thika Road. Jinsi ambavyo ilikuwa kwamba gari linasimamishwa, wanachukua kila kitu. Yaani wanapora kila kitu. Mtu yote ambaye ako kwenye hiyo gari anaporwa kila kitu alafu anakuacha hapo. So wewe ulikuwa unatoka unaenda mahali fulani. Alafu unakutana na watu wanasimamisha kitu ambacho mpaka private cars. Yaani alafu ujua kuna kitu moja hapa ambalo huwezi ukazuia. Hawa watu wanakuja kikundi ya karibu watu 1000 2000. So wakija hivi katikati yao kuna wale ambao watapita. Alafu umejua wakisha kuweka katikati, we pengine uko na private car wamekuweka katikati ama ni public wameweka katikati, huwezi ukapita. So itabidi umesimama. Na kwa harakati yako ya kusimama hapa ndio utaanza kusikia pengine windscreen itapasuka, itapasuliwa, vioo vitapasuliwa, nini itatolewa, side mirror itatolewa, na ufanye makosa ukose kupandisha screen juu, kioo juu, basi utakuwa umekumaliza. Sasa mtazamaji, ningependa utazame jinsi ambavyo hawa watu walikuwa wanapora watu kwa barabara. Gari linasimamishwa, alafu watu wanaporwa. Mtazamaji, ukishatazama kuna video nyingine pia hapo ambao ningependa, kuna jamaa fulani hapa ambaye anajaribu kueleza jinsi ambavyo tukio, jinsi ambavyo pale ambapo ilianzia, Jinsi ambavyo ilikuwemo mpaka mwisho, target yao ilikuwa nini? Tazama.
Hebu ona. Eh? Waizi tu, unaona vile wanafanya watu. Woi, ona ule wa Benz. Manze nini tu vile wanaperemba wasee huku. Ona tu, gari ya msee imevunjwa. Soda ndio hizo. Eh? Watu wa ghetto, hapa Ruto hawezi toboa. Fuck. Ona tu. Walai mamangu. Guy. Ona tu.
Wanaiba mpaka side mirror, wanaiba hadi side mirror.
Ona hao wanampiga.
Kwani ni wezi kama Ruto mwenyewe?
Nini inaendelea? Asubuhi wametoka miaka 5 ndio wakashangilie Ruto wameibia watu na
Ona, kwani ni wezi kama Ruto mwenyewe?
Si ni wezi. Asubuhi wameibia watu aje ndio sasa wanaiba. Ah, wanaibia watu wa magari.
By the way, leo tumeshinda pale Senti, tulikuwa tunagojea Ruto juu tulikuwa nasikia alikuwa anakuja kulaunch mradi ingine huko St. Teresa's Girls hapo Juja Road. So by the way, kabla Ruto afike hapo, mawaria wameronchiwa na vijana, wameronchiwa mpaka watu wanatolewa kwa madhiri, mnanyang'anywa kila kitu huh? Watu wa nduthi, ukipita hapo tu na waria anatolewa, anashuruliwa kama nguo huh? Anapelekwa kila kitu. Nakwambia mayouth leo wamepona. Mayouth leo wamepona. Kabla Ruto aseme ni kufika kulaunch, mayouth walikuwa wameronchi miradi yao yote. Ruto akafika akaingia, lakini sasa sisi hatukukubalishwa tuingie huko St. Teresa's Girls. Yeye ndiye aliingia na wale aliingia nao kina governor. Sasa iko magari zingine ziliwachwa hapa nje za maescort, zile zilikuwa zimeescort Ruto. Mayouth walikuwa wameronchi mpaka escort wa Ruto. Alikuwa ameronchiwa mpaka simu, kila kitu, mpaka mifuko zinararuliwa. Na ni escort wa Ruto. Hata kidogo wale watu wamemsaidia, John Magava fulani hapo amemsaidia. Alikuwa ameronchiwa hata yeye. Ndio ujue ama mayouth walikuwa wamejam. Na ama mayouth walikuwa wamepewa punch. Na sasa hao wamepewa punch punch ndio wabaya zaidi. Ndio wamenyang'anya watu hii Juja Road. Watu wanatolewa kwa ma3. Lakini mawaria ndio wameona shida. Hao ndio wameronchiwa zaidi. Ruto sasa kutoka tena hapo Senti. Watu wakaanza kumpigia nduru. Waizi. Halafu sasa hao watu wote ni wale alibomorea huko chini. Ndio walikuwa wamejaa hapo. Wanamuita mwizi wa mashamba, mwizi nini nini nini. Akaenda mpaka nini? Akaenda mpaka Kosovo. Kosovo akilaunch miradi hapa, mayouth nao walikuwa huko Thika Road. Walikuwa wamefunga barabara. Watu wakaanza kuronchiwa. Magari zinang'olewa mataa, zinang'olewa side mirror. Watu wanaperembo kwa madhiri, watu wameronchiwa yao yote. Na ule mtu hata tulikuwa tunataka zaidi hapo, kwa hiyo nini? Ni Raila huyo. Juu Ruto akienda kila mahali anasifu Raila. Na huyo Raila ni traitor moja mbaya sana. Kwanza huyo ndiye alikuja kuharibia ma Jay-Z plan yao ile walikuwa nayo. Na wewe Raila nakuambia tulikuwa tunakukojea kama kitu kingine. Juu wewe ndio ulikuja kutraitor hii serikali. Wewe ndio ulikuja kutuma hata ma Jay-Z wasipate freedom yao. Juu wewe ulikuja kuweka handshake na huko umeongea na hao vijana. Wewe Raila ndio umeharibu hii serikali kabisa. Na Ruto akienda kila mahali anakusifu. Raila tulisema tushikanishe Wakenya. Kweli Wakenya wamekosana. Nyinyi ndio mlikuwa mmekosana. Sio sisi. Ati mnashikanisha kabila. Makabila gani hizo mnashikanisha? Ni kabila gani na gani isikizani? Isipokuwa wale waizi wa mang'ombe.
Na wewe Ruto unaenda kila mahali unasifu Raila, na huyo Raila hayuko hapo. Na hata huyo Raila ndio tulikuwa tunagojea hapo. Juu hiyo ndio ule traitor mbaya sana katika hii serikali. Na yeye ndio tulikuwa tunagojea kwanza yeye zaidi. Juu Raila ndiye ameharibu hii gava kabisa, na ndiye ataharibu kabisa. Unamsifu na hayuko hapo. Na ile mkutano mtakuwa mnaenda na mtakuwa mnapiga nduru kwanza mbaya sana. Huh? Sasa hao watu wenyewe hao walikuwa wamekugoja. Hao ni wale ulibomolea manyumba huko chini. Uwanyang'anye nyama kwa mdomo alafu tena ukuje uambe sijui una launch mambo ya nyumba. Ha? Tena sisi Mathare tumezoea room moja, single room. Hatuendagi choice za nini? Si tunaendaga za kasuku. Tunakojolea kasuku tunamwaga. Sasa ukuje utuambie mambo ya 3 bedroom. That 3 bedroom tunakaa za nini? Ni watoto wangapi au tuko nao tukae nini? 3 bedroom tena hizo ni vitu ngapi tutanunua? Huh? Hebu acha muone vile huyo escort wa Ruto alikuwa analaunchiwa na mayouth.
Sasa hiyo video ya mwisho mtazamaji, umesikia huyu jamaa akiexplain kwamba target yao ilikuwa Raila Odinga. Sasa nina swali tu hapo kwa pale ambapo anasema kwamba hao wezi walikuwa na target Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga ameungana na William Ruto, ndio maana mambo yote yanafanyika. Sasa niulize, ni Raila Odinga ndiye aliambia watu waende waibe? No, ni Raila Odinga ndiye aliwaambia kwamba mfuate William Samoei Ruto alafu mwanze mkaibia Waoria, mwanze mkaibia watu. Wakati mwingine tunaingiza mtu mahali pale pale ambapo alipo. I think leo Raila sijui alienda rally wapi. Haja kuwa na William Samoei Ruto. So mtazamaji, unajua mi huwa nashindwa kabisa kabisa kabisa, nashindwa na hawa watu. Like, why would you just decide to blame someone na yeye mwenyewe hajakuwepo hapo? Aya, hao nilikuwa nazungumza kuhusu wale ambao wanafuata. Sasa wale wacha zungumza kuhusu wale ambao wanafuatwa. Wewe ni kiongozi. Haya mambo yote yanafanyika. Hauoni haya hata ujua sijui kama hawa viongozi huwa wanaketi chini wakati mwingine na wanatazama yale mambo ambayo yamefanyika the whole day. Sijui kama wanafanya hivyo, wanaketi tu chini na wanajaribu kuangalia what has happened. Like kama leo Ruto amekuwa Eastland Mathare. Sijui kama atarudi na keti chini na aanze kuangalia tukio kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sijui kama anaweza akafanya hivyo. Aangalie tu na sema yenyewe watu wameibiwa. Yenyewe watu wameuawa, watu wamepigwa. Watu wamepigwa kwa sababu gani? Kwa sababu yangu. Na wakati ambapo kina Ruto wanaenda sehemu kama Mathare, wanajua kwamba Mathare ni pale ambapo people imejaa wezi, people are idle. Why can't we just try to avoid such places? These launchings. Umejua mimi kama kuna kitu inaniuma na William Samoei Ruto ni kitu kimoja. You keep on launching things, una launch, una launch, and then at the end of the day unakuja unaeleza kwamba yale mambo yote ambayo yamekuwa launch, hakuna hata moja ambalo limetekelezwa. Hapo kwa launching kuna watu wameibiwa. Hapo kwa launching kuna watu wameenda hasara. Hapo kwa launching kuna biashara ambazo zimesimamishwa. Kwa mfano, wakati ulikuwa wana launch, hawa wezi wanaingia wana break mpaka kwa duka. Wanaiba vitu vya duka. Wanasimamisha gari la soda. Wanapasua machupa, wanachukua soda wanaenda nazo. So hiyo hasara yote nani atakuja kuilipia? Umeharibia watu biashara, umejiharibia jina, umeharibia watu wengine jina, wewe unaona kila kitu iko sawa. I think mtazamaji, these politicians wanafaa wa style up na wajue kwamba hii direction, lakini wata style up, nani atawaambia wa style up? Kama wenyewe wanasema kwamba hawezi wakasikiza mtu yote. So what do you expect? What do you expect? Mimi kitu ambacho ningependa lifanywe ni kwamba hizi William Ruto avoid hizi projects. Mara anaenda kulaunch wapi, mara anaenda kulaunch wapi. Sasa hivi kitu ambacho Ruto anapaswa kufanya, anapaswa kuketi kwa ofisi na aulize, okay, Now, these and these and these are the things that I'm supposed to do as the president. These issues of launching, kwenda hizo shule ambazo ameenda na anasema kwamba milioni 1 sijui ya chapo. I think Sakaja could have done that better. Sakaja aende afanye launching, alafu aende kwake kwenye ofisi na mwambie rais, nimeenda mahali fulani nimefanya launching ya kitu fulani fulani fulani. Wewe unaonaje? Ushaelewa? As simple as that. Badala ya kutia maisha ya watu kwenye shida. Mtu ametoka afisini anarudi nyumbani anaibiwa kwa gari. Mtu ametoka kwa nyumba pengine anaenda biashara zake anaibiwa. Mtu pengine anaenda kuona mtu hospitalini na pengine mtu anaenda kuona mtu wake amekufa ako mochari anaibiwa surely. Until when will we behave like this? That is the question. Mpaka lini mambo kama haya yatatendeka na sisi kama wananchi ama kama useme viongozi wanaona ni kama ni jambo la kawaida tu. Mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni, na iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza pia usahau kubonyeza alama ya subscription na pia uniambie unatazama ukiwa wapi. Na bila shaka vile vile mtazamaji, jinsi ambavyo nilikuwa nawaambia kwamba kuna mambo ambayo ningependa kuyafanya. So iwapo unahisia kwamba unataka kunisupport, namba yangu iko hapo kwenye bio, unaweza ukafanya hivyo na mambo itakuwa sawa. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.